Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakati kila msanii akijitapa na kujihami kuweza kutoa ngoma kali kwa sababu ya kwenda kufunga mwaka, na kila mmoja akiamini kwamba jiwe ama ngoma ambayo atatoa ndio ngoma pekee ambayo itaenda kufunga mwaka, hali ikawa tofauti kwa siku ya jana pia, mara baada ya msanii wa HIP to the HOP Hip Hop Roma Mkatoliki, mara baada ya kuweza kutease kwamba yeye anaweza kutoa ngoma lakini si ya mwisho tu, bali anaenda ku close chapter kuhusiana na masuala mazima ya kujihusisha na muziki wa Bongo Flava. Ikawa ni moja kati ya tatizo kubwa sana, ikawa ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo ilifufua hisia kubwa sana za watu wakiuliza what's going on kwa mshikaji wetu Roma ambaye tumedumu naye kwenye game kwa zaidi ya miaka 13 mpaka sasa hivi, akiweza kutoa smash hits kibao ambazo kiukweli kabisa nyingine zilikuwa zinalenga harakati na kuyagusa maisha ya Mtanzania moja kwa moja. Maswali yakawa mengi, comments zikawa nyingi sana, na hii ilisababishwa na posti yake kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Roma kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na maaskari wawili wa Kimarekani huku akiwa amevaa nguo fulani hivi nyeupe, na kwenye caption akaandika kwamba wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho ninautoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Umeelewa eh? Lakini pia akaweza kuwashukuru mashabiki kwa kuandika kwamba asanteni kwa kuwa nami na kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Hapo ndo maswali yakaanza, comments nyingi sana, na mpaka sasa hivi na zaidi ya maoni 2810. Sawa, sasa hivyo ndivyo ilivyo. Pia ilikuwa ni taarifa kubwa sana, lakini tukashuhudia tease hapo hapo muda si mrefu kutoka katika hiyo post, na tease ilikuwa ni ya wimbo mpya wa Roma ambao kwa jina ni Diaspora. Diaspora kwa tafsiri ya haraka ni kwamba ni wale watu ambao tunaita kama vile wazamiaji, unatoka kwenye nchi yako unaenda kwenye nchi nyingine, watu ambao wanakaa ughaibuni, lakini unakaa katika nchi ambayo si taifa lako, so unakuwa na chill pale kwa michongo fulani, aidha masomo ama vitu vingine ambavyo vinakuwa vya kiharakati na vitu kaa hizo. So Diaspora ndo brand new single, brand new joint kutoka kwa Roma, ambao kwa taarifa tu ni kwamba ameshadropisha rasmi na imekuwa official release kupitia YouTube na imeshatoka sasa, akiwa amemshirikisha the legend herself, mkali kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 20 sasa, mwanamama Lady Jaydee, ama nimwite mwanadada, wherever the case, lakini huyu ni mmoja kati ya nguli kabisa wa muziki wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake ambao ameshaweka historia nyingi sana kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Acha tufanye uchambuzi kidogo kuhusiana na Diaspora video ya mnyama mkali Roma featuring Lady Jaydee. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook, and this is Mwendokasi TV, Mwendokasi Updates. You already know. Video imekuwa directed by Nicholas, moja kati ya madirector wakali sana kutoka Bongo Tanzania, na tunafahamu kwamba ngoma imepigwa vizuri sana, kala ya unyama na nini, locations fulani ambazo ni nzuri ile kinoma noma, lakini color correction ambayo nimeipenda ile kinoma na so ni moja kati ya video ambazo ni nzuri kuziangalia, zikiwa na storyboard ambayo ni nzuri pia, zikiwa na mazingira ambayo ni mazuri pia ya Kiafrika, ya Kitanzania fulani hivi, nakizungumzia kwa Mama Ivan na nini, so inakuwa ni fresh. Inabidi ufahamu kwamba mhusika mkuu wa kike ambaye tunaweza tukaita Video Vixen na mhusika mke wa Roma mwenyewe Mama Ivan, sawa eh? Na mtoto anaonekana akianza video pale mwanzoni ambaye simu inaita ikiwa mkononi mwake, basi ni Ivan ambaye ni mtoto wa Roma Mkatoliki, na mtoto anaamka moja kwa moja na kumpelekea mama akiwa anasukwa. Hasa picha linaanzia hapo, na ndipo ambapo Roma anaanza kuzungumza moja kwa moja na simu. Lakini hii simu anazungumza na nani? Get to know. Jana kuna exclusive ambayo amefanya Roma kupitia Amplifier Clouds FM, aliweza kufunguka live kwamba ngoma hii amezungumza na kiumbe ambacho kimo tumboni mwa mke wake by the way, na hiki kiumbe ni kile ambacho unaonekana Mama Ivan katika hii video, basi ana ujauzito. So anadai kwamba ye moja kwa moja katika hii ngoma anaongea na kiumbe ama mtoto ambaye yumo tumboni mwa mke wake, sawa, akimsimulia mambo kibao, pia akimweleza sababu za maisha naye kuwa nje na vitu kaa hizo, na ndivyo ambapo picha linapoanzia hapo. Sasa Mama Ivan akiwa anasuka nywele zake, anaanza Roma kumpromoshia mistari na kuweza kuongea na mtoto wake direct. Sasa inaanza hivi, ni kwa miaka 13 tunafahamu kwamba Roma amekuwa ni mwanaharakati na ameongea mambo mengi sana ama ngoma nyingi sana ambazo kwa zinagusa harakati kwa moja kwa moja. So verse ya kwanza ukiichambua vizuri kabisa katika wimbo huu wa Diaspora wa Roma featuring Lady Jaydee, utafahamu kwamba amezungumzia mambo mengi sana ya kiharakati, yale ya kuweza kumsimulia mwanae jinsi alivyokuwa anapambana, jinsi ambavyo ushujaa alionao babake katika dunia hii na vitu kaa hizo. Lakini pia amezungumzia ile wish alionayo kuhusiana na mtoto ambaye angetamani awe tumboni licha ya kuongea naye kwa sababu bado hajaijua jinsia. Tuanze na mstari wapo ambao anamwambia, umwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu kabla ya kalenda, nimeondoka kabla ya mwanangu, na sijui napokwenda, sijui na mrithi wangu. So anasema usije kumbemenda mwanangu. Oi, anamwambia mke wake kwamba amwambie kwamba jamaa hakupenda kuondoka nchini kwake, so ni hasa ambazo zimemfanya Aondoke na nini, na kabla hata ya kalenda mzee jamaa akaweza kuchomoka na kuweza kumwacha mtoto wake. So ilikuwa ni kitu fulani ambacho kipo hivyo, kwa sababu nafahamu kwa zaidi ya mwaka sasa hivi Roma hayupo nchini. So alikuwa anazungumzia kama kwa namna hii hapo. Lakini ukienda mbele zaidi, ametoa ile wish ambayo nilikwambia mwanzoni kwamba anatamani kama angekuwa wa kike. Sijui kwa nini amezungumzia hivyo, lakini kwenye mstari anasema akiwa wa kike ndo furaha nitakayo, ukinizalia dume inshallah ni hayo, nitampa jina la mtume, nitamwita Matayo. Sawa, so wish ya Roma ameweka moja kwa moja kwamba angetamani sana mtoto wake ajaye basi angekuwa wa kike, lakini kama atamzaa wa kiume inshallah heli nayo pia ni fresh, na atampa jina la mtume ambalo amelitaja kuwa Matayo, japo sijafahamu in deep kwamba hii Matayo inakuwa imerepresent nini, lakini ameweza kulitamka katika namna hiyo. Lakini akiendelea mbele sana katika verse hii ya kwanza anasema akikuwa mwambie babake alikuwa mwanaharakati na ukamwonyeshe ununio, maana ndo kumbukumbu iliyobaki. Sijui tumeelewana hapo? Ehe, sasa zile harakati ambazo nimekuambia ambazo amezilenga sana kwenye verse ya kwanza ameweza kumuelezea. Tunafahamu historia ya ununio la Roma, sitaki sana kuirudia, sawa? Hivyo ndivyo ilivyo pia. So kuna namna fulani ambayo Roma ameamua kuonesha kwamba maisha yake halisi na kuweza kumuelezea mtoto yale ambayo baba yake anakuwa ameyapitia na nini. So even if baba hatarudi basi aweze kuelewa kwamba babangu alikuwa mpambanaji na kila kitu. Na anadai kwamba akiendelea kuongea na mtoto wake katika verse ya kwanza ambayo yuko tumboni, anadai kwamba na ukipata mkumbuke mama, mkumbuke na bibi, niombee nirudi, of course niombee nitusue mnyama na beba kago Msumbiji. Sawa eh? Na akiendelea anasema kwamba sijui nitapona, nitakufa, sijui nitarudi, akikuwa mwambie Roma ndio baba, wewe ndio shahidi. Hii ilikuwa inamhusu mama. So mstari wa kwanza anaongea na mwanae ambaye anamwambia kwamba siku za usoni basi akipata mkumbuke mama, lakini sio tu mama bali amkumbuke na bibi ambaye ni bibi yake au vipi? Na anasema kwamba amwombee basi atusue mnyama kwa sababu anateseka na anabeba kago Msumbiji, na hii yote ni kutafuta maisha yeye na familia yake ili ajamtunze huyo mtoto ambaye anazungumza naye kupitia sikio la mama yake ambaye ni Mama Ivan. Sawa sasa akiendelea kuongea na mtoto basi akamtupia pia mama mstari ambao anamwambia kwamba sijui kama atapona au atakufa, sijui atarudi, lakini akikua amwambie kwamba Roma ndio baba, umeona, na mama ndo stand kama shahidi na vitu kama hivyo. Sasa kwenye verse 2 tunarudi katika vitu ambavyo inabidi uvifahamu kwamba ni maisha halisi ambayo Roma amejaribu kuyazungumzia hapa katika verse ya pili ya ngoma hii hapa, na ni yale maisha ambayo wengi labda inaweza tukua hatuyafahamu ya hapa na pale kuhusiana na hustle ambazo anakuwa anapitia, na hii inaweza ikapeleka mbali zaidi kuhusiana na perceptions za watu kuhusiana na swala zima la Roma kujihusisha na masuala ya siasa. Pia yamehusiwa humu. Tuanze moja kwa moja kwenye verse ya pili, anadai kwamba amedai kwamba, nikinukuu mstari wake, anadai kwamba kuna mstari ambao amezungumzia, yani anadai kwamba nafahamu utazaa kwa uchungu, lebo utalia na mengi, akidondoka chini ya uvungu atambeba malaika wengi. Umeona? Sasa sikiliza, hii ni kuhusiana na maisha halisi ambayo tumesha kuyazoea, na Roma ameamua kuendelea kuexpress feelings zake ama maoni yake ama mawazo yake kupitia maisha magumu ambayo tunayashuhudia na mama zetu wanapitia katika hospitali zetu, sababu ametumia image ya mama Ivan ambaye anaonekana ni mjamzito, lakini kwa hali ya uhalisia ni kwamba amejaribu kama kupeleka ujumbe katika hospitali zetu na maisha yetu halisi ama hali ngumu ambayo wanapitia mama zetu wakati wa kujifungua, ambapo tunafahamu kwamba hii ni kutokana na hali ya hospitali zetu. Ndio maana akadai kwamba najua nafahamu utazaa kwa uchungu, leba utalia na mengi, akidondoka chini ya uvungu atambeba malaika wengi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Pia tunafahamu hali ya hospitali zetu na nini, so akaamua kupitisha ujumbe na kufikisha moja kwa moja kuhusiana na hali ngumu ambazo wanapitia mama zetu kwenye swala zima la kujifungua na kuwafikia ama kutuleta duniani bana, kuleta duniani uzao mpya. Lakini kuna kile kitu ambacho kimezungumzwa sana mitandaoni siku za katikati na watu wakiweza kutafakari kwamba Roma anaweza vipi kusurvive kwa zaidi ya mwaka sasa hivi akiwa nje. Hivi kweli amsaliti mama Ivan? Sasa hapa Roma kaamua kujitetea. Kuna verse ya pili, kuna mstari Roma anasema kuna muda na hamu ya ngono ila sina hisia ya mapenzi, so please ongeza visomo kwa yule ustadhi wa Mbezi. Sawa eh? Hapa Roma sijui kama ni kweli au kaamua kujitetea Roma, kaamua kupitia humo humo amtoe shaka mama Ivan na nini, kwa sababu watu wanawaza Roma yuko kule, mama Ivan yuko huku. So apart from kufikisha ujumbe kuhusiana na ujauzito wa mtoto wake na nini, verse ya pili anaongea sana na mke wake. Narudia tena kunukuu akimwambia kwamba kuna muda na hamu ya ngono ila hana hisia za mapenzi, so please aongeze visomo kwa yule ustadhi wa Mbezi. Hivyo ustadhi wa Mbezi yupo kweli Roma? Sielewi, lakini ameamua kummention. So kama katika kuleta vina au vipi, I don't know, lakini hivyo ndivyo ambavyo mstari unakuwa state. Lakini pia anaendelea kumsisitiza mama Ivan akiwa ni kuongea masuala fulani ya kimahusiano, anamwambia kwamba najua unanimiss ila jitunze na nami Nitakutunzia fimbo, walinde wanangu, wao ndio warithi na ndizo roho za masingo. Sawa eh? Akimaanisha kwamba anajua kwamba mke wake pia ana miss, na hilo liko wazi, everybody knows about it. Na kitu kingine anamwambia kwamba awalinde wanaye, maana hao ndio roho za masingo. Tunafahamu kwamba single mama lazima aweze kumpenda mwanaye na vitu kama hizo, lakini pia hata single daddy unapokuwa mwenyewe labda una watoto, lazima uweze kuhakikisha kwamba unawatunza kwa sababu hao ndio roho zetu bana. Watu wanaokuwa single alafu umeachwa labda kwa muda fulani na mume ama mke pia, so lazima walinde sana unapokuwa umeachia watoto na vitu kama hizo. Sasa nikikurudisha nyuma pia, jana katika hiyo hiyo exclusive ambayo aliifanya, Roma aligusia kuhusiana na perceptions ambazo zinaendelea kwa watu na minong'ono ambayo imekuwa ikitajwa mara kwa mara kuhusiana na yeye kujihusisha na masuala ya siasa, na alizungumzia lile swala ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiliongea na nafikiri pia ameshakutana nalo mara kwa mara. That's why akaamua kulitolea uvivu ama kulizungumzia pia, akidai kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema mitaani kwamba Roma kaenda nje ya nchi kuweza kusomea siasa, then akirudi aweze kushika majimbo, aweze kugombea uongozi labda ama aingie katika siasa direct. Na hapa anasema kwamba ambapo kuna exclusive aliweza kukanusha na kusema kwamba hapana, hamna kitu kama hicho, yupo kwa mishe zake ambazo anaamini zikikamilika basi atarudi Bongo. Na kwenye hii ngoma pia hajaliacha hilo, pia amedai kwamba wananiambia mashabiki, Roma rudi uchukue jimbo, huku ukizingua polisi tu unawekewa buti la shingo. Sasa unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo wanakuwa wanasema mashabiki wanakuwa wanamjaza kwamba arudi uchukue jimbo na nini, umeona, huku ukizingua tu polisi wanakuwekea buti la shingo. So anaweza kawa pia amezungumzia katika namna mbili pia. Inaweza kuwa ni kuhusiana na imani ya watu ambao wanamwamini kwamba Roma kutokana na harakati zake na aina ya muziki ambao akiufanya mara kwa mara, wanaamini kwamba anaweza akawaongoza ama akashika nyadhifa yote ya uongozi katika nchi yake, lakini anaangalia siasa ambayo iko nchini pale Marekani, ambayo anadai kwamba huku ukizingua polisi tu unawekewa buti la shingo. So anadai kwamba kuna ule utofauti, lakini pia ni imani ya mashabiki na watu wa Tanzania baadhi ambao wanaamini katika yeye na kuamini katika falsafa zake nyingi ambazo amesha kuziexpress kupitia ngoma zake nyingi za kiharakati ambazo amewahi kutoa. Basi Roma bana ana finalize kwenye ngoma yake, anasema basi ni hayo tu, maisha ni mapambano ila sio Sinza, na usisahau kuwapa tano Jide Mada na Caesar. Umeona, anakuambia kwamba na uambie huku watu hawachagui kazi ila majungu na umbea, yani vitu vingi waziwazi. Umeona, vitu vingi mzazi. So hapa anaweza kufinalize kwa kudai kwamba ni hayo tu, umeona, maisha ni mapambano ila sio Sinza, ni mistari ambayo inaeleweka kabisa, na anakuambia bana asisahau kuwapa wanae tag kina Jide na nani, na unafahamu kwamba hii ni ngoma ambayo wamekutana sasa. Nafikiri ni for the first time kama sikosei, ni for the first time kabisa Jide pamoja na Roma kwenye mkwaju mmoja. Oh yeah? Iko sawa eh? Yeah, ni for the first time kwenye mkwaju mmoja Jide pamoja na Roma. So it's a history making ambayo umeifanya hapa Jide pamoja na Roma, na nafahamu pia umeenjoy nayo kitikio kikali sana ambacho Jide amehusika pale kati. Na kwa taarifa tu ni kwamba yule msusi ambaye ulimuona kwenye teaser ambaye alitoa Roma ndo msusi ambaye kumbe ndo Jide mwenyewe ambaye amestand kwenye kiitikio. So ule msusi ambaye alikatwa kidogo hivi wakati Mama Ivan anaongea na simu pale, ndio msusi ambaye amesimama kwenye chorus na ndo dada yetu kipenzi chetu legend herself anaitwa Jide JD. So ngoma ya Roma imebase sehemu mbili kwa kufinalize na kufanya conclusion ni kwamba imestand kwenye sehemu mbili. Verse ya kwanza amezungumza zaidi na mwanae ambaye yuko tumboni, na tumeona wish yake ni kwamba angetamani angekuwa ni mtoto wa kike, lakini kwa sababu ni wa kiume basi fresh tu, inshallah naye ameshatokea na atampa jina la mtume ambaye atamuita Mathayo, sawa. Lakini pia amemkumbusha mke wake, amkumbushe mtoto wake kwamba bana Dingi alikuwa mwanaharakati sana. Alafu kwenye verse hii ya kwanza alimkumbusha kwamba amsikilizishe ngoma zake ili akikua asiishi kizembe, unajua zile asikie Dingi alivyokuwa amekaza sana, alivyokuwa real na alivyokuwa hawezi kufumbia macho mambo na kuweza kuyaongelea pia. So verse ya pili tunaona amejitetea Roma kwa uchache wake kuhusiana na yeye kuwa na hisia, alafu design kama da anakosa ile hamu na nini, ila yuko fresh na nini. So ni mambo mazuri sana na ni ngoma ambayo ni nzuri sana, lakini sijaona ambacho imemaanisha hii ngoma, na watu wengi walitarajia kwamba baada ya Roma kutoa taarifa za kuweza kuacha muziki kwamba rasmi hii ndio itakuwa ngoma yangu ya mwisho kwa miaka 13 na asanteni kwa kunisupport. Watu walijua baada ama hii ngoma ingezungumzia zaidi masuala ya kudis muziki, na hii itaunganishwa na dot ambayo ilitokea siku moja kabla ya ye kuweza kutizi kuacha muziki ama kutizi kwamba hii ndio ingekuwa ngoma yake ya mwisho, mara baada ya Roma kulalamikia wasanii wa Bongo Flava kwa kudai kwamba wanafanya muziki wetu unakuwa simple sana kutokana na kile ambacho Kuwa kikifanyika mara kwa mara, shows za bure, hususan shows za makampuni ambazo zinaendelea kufanyika Bongo, akidai kwamba tunawazoesha vibaya mashabiki zetu kuwaona wasanii 15 afu wanaingia bure. Akadai kwamba hii ngoma inaua sana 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 muziki wetu wa Bongo Flava, kitu ambacho wengi sana walimpinga, pia wasanii wa Kongo akiwemo Madi Ali na wengine pia wengi ambao walidai kwamba no, haiko hivyo. So watu walidai ama watu walidhani kwamba hii ngoma ya Diaspora ingeweza kuongelea zaidi muziki na yale maswaibu labda ambayo amekutana nayo ambayo inamfanya labda yatamke wazi kwamba anaacha muziki. Lakini kwa mimi jibu langu inaweza ikawa ni kwamba huenda ni ngoma ya mwisho kwa Roma kwa mwaka 2020, lakini si ngoma ya mwisho katika muziki wa Roma. Hayo ni mawazo yangu pia. Umeonaje ngoma? Umeonaje video pia? Unamzungumziaje Nicholas na mkono wake aliofanya humu ndani? Lakini pia Lady Jaydee hajawahi kufeli kwenye chorus. Hii unaichukuliaje? Hii unaizungumziaje pia? Mstari gani uliokugusa sana? Utadropisha hapo chini na maoni yako yote pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube hapo chini, comment, like, share na kusubscribe. Usisahau pia kutufuata Instagram na Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, your favorite boy, the MIC Killer KIDE the best kupitia Instagram na Facebook kama neno moja, Kide the Best. Asante sana kwa my director, producer anaitwa Director MK. This is Mwendokasi TV. You already know. We out here.
Uvumilie, utulie na umlindie haya maisha.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.